Bahati mbaya una watoto 13. Ulikuwa huna plani ya kuongeza mtoto mwingine. Siku hiyo hiyo mtoto akatunga. Bahati mbaya ulizaa na mume wa mtu. Bahati mbaya ulikuwa huja plani. Bahati mbaya kalikuja tu, na wakati amekuja maisha yako yalikuwa shida kweli, hata kula unakula kwa shida. Tunaendelea, kipindi ni Funguo ya Maarifa, na leo tupo eneo la mwisho kabisa, maeneo nafsi. Nafsi ya leo tunaongelea matengenezo ya nafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Ezekiel sura ile ya 16 mstari wake ule wa 5. Subiri nikusomee kitu kimoja. Unajua kuna yule ambaye anaweza akawa tangu udogo wake anaanza kuona maluilue, tangu udogo wake anaanza kuona kama baraka si nyingi sana, tangu udogo tu, si padogo, lakini tangu udogo tu anaanza kuona kwamba baraka yake si njema sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Aha, na tasoma kwa jina la Yesu. Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa wala hakikuoshwa na maji usafishwe. Hapana jicho lililokuhurumia ila kukutendea lolote la mambo hayo kwa kukuhurumia, lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukuliwa katika siku ile uliozaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafsi ambayo siku tu aliyozaliwa, anasema siku tu aliyozaliwa nafsi yake ilikuwa tayari ishachukuliwa na wanaojua kuchukua. Subiri nikwambie, unajua kuna watoto wengine ambao wanazaliwa, anasema kwenye Zaburi 51 mstari wake ule wa 5, hata mama yangu alinichukua mimba hatiani. Bahati mbaya ulibakwa, mtoto siku hiyo hiyo akatunga. Bahati mbaya una watoto 13. Ulikuwa huna plani ya kuongeza mtoto mwingine. Siku hiyo hiyo mtoto akatunga. Bahati mbaya ulizaa na mume wa mtu. Bahati mbaya ulikuwa huja plani. Bahati mbaya kalikuja tu, na wakati amekuja maisha yako yalikuwa shida kweli, hata kula unakula kwa shida. Bahati mbaya ulienda ukajaribu kuichokonoa chokonoa ili imwagike, lakini haikumwagika. Ukajaribu kutumia visamfu, ukajaribu kutumia chai chungu, ukajaribu na bahati mbaya ulienda hadi hospitali wakai te, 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 lakini bado haikutoka. Kila siku ukimwangalia unasema yaani anavyokuwa akicheza tumboni unamlaumu Mungu, unasema anacheza. Kwa nini anacheza? Hivi ni kweli inakuwa? Unabadilisha nguo, unasema ngoja nibane na mkanda wa tumbo, unabana ili isionekane. Hilo lenye linatutumukia kwenye kifua. Unashangaa unatutumikia kwenye pua. Unashangaa unatutumikia kwenye uso. Unabaki ngoja nivae nitafute matisheti mapana na suruali. Wanakuuliza mbona umenenepa? Nimeridhika, si maisha yangu. Siku unataka kujifungua unakimbilia kwenye vyoo vya shimo, unakazana kumtoa mtoto unamdumbukiza kwenye choo cha shimo. Bahati mbaya kuna watu wa Mbeya, kazi yao kufuatilia maisha ya watu, wapo karibu. Unajua Mbeya ana hasara yake, lakini wakati mwingine Mbeya ana faida yake. Faida yake ndio hiyo kwamba anafuatilia sana maisha ya watu kiasi kwamba anasahau kwamba naye ana maisha. Yaani anakufuatilia mtu mpaka yeye anajisahau, yuko tayari kuhangaika na ya kwako mpaka anasahau kupika mboga. Unatoka kule anaangalia, anasikia kidogo, umemfungasha kwenye lailoni, lakini kwa sababu mwenzako ametoka tumboni, kupata pumzi ya shida shida amezoea. Kwa hiyo umemweka kule, wanapiga kelele, wanakuja, wanapasua choo, wanamtoa mzima. Upo sasa.
Sasa ndo wewe sasa ulizaliwa kwenye hayo mazingira, au ulizaliwa kwenye mazingira ya kukataliwa kabisa, ulizaliwa kwenye mazingira ya kuchukiwa kabisa, upo tu. Aya, umetoka basi, umetolewa chooni, basi upate mtu mzuri wa kukulea. Cholewa chooni, mama yako anapelekwa kwenye kifungo kwa sababu amekutupa chooni, alitaka kukuua. Wewe unabaki kwa bibi. Bibi mwenyewe alikuwa hakutaki. Unabaki kwa shangazi. Shangazi alikuwa na plani. Unabaki kwa mjomba, unabaki kwa baba mkubwa, baba mdogo. Toka kadogo nafsi yako ilishakuwa imefutwa kwenye habari za rohoni. Umefutika, umefutika. Kwa watu wanaokupenda umefutika, kwa watu wengine umefutika, kwa watu wa juu umefutika, kwa watu wa chini umefutika. Haleluya! Nafsi ilichukuliwa siku hiyo, wala hakuna aliyekuwa na kuhurumia. Sasa ukifika kwenye hali ya namna ile, umekuwa kwenye hali ya namna ile, kukutana na baadhi ya baraka inakuwaga ngumu sana. Kukutana na baadhi ya baraka unakutana ni ngumu sana, kwa sababu nafsi yako ilishakuwa na shida toka udogoni mwako. Au unaweza kuwa umezaliwa vizuri tu, mazingira mazuri tu, lakini akatokea baba mkubwa, baba mdogo, ndugu, jamaa, marafiki ambao kwa namna moja ama nyingine wanakuona kanyota kako. Akikusoma vizuri anagundua aka kadogo kana nyota fulani. Tangia udogo anaanza kucheza na nafsi yako. Anaichukua nafsi yako, anaipeleka kwenye habari za biashara, anaipeleka kwenye habari za elimu ya watoto wake, anapeleka kwenye habari za vitu vingine. Toka mdogo. Haleluya. Haleluya. Kuna kitu leo nataka ujifunze kwa habari ya marejesho ya nafsi. Marejesho ya nafsi. Kuna somo linaitwa roho ya kukosa. Somo linaitwa roho ya kukosa. The losing spirit. The losing spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mambo ambayo neema ya Mungu inazidi kuonekana leo.